Yes, bana, mambo vipi? Asante kwa kuwe ambaye tayari umesubscribe. Hii leo kulikuwa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania ambapo tumewashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakiweza kutoa dozi kali. Unaweza ukasema dozi ya kufutia machungu baada ya kupoteza mchezo dhidi ya watani wao wa jadi kwa kufungwa bao 1-0 siku ya Jumapili katika dimba la Taifa. Hii leo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuibuka na ushindi wa mabao mengi kweli kweli, mabao 8-0, yote yakielekezwa katika lango la Singida United. Na mara baada ya mchezo huu wa leo, wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kufikisha jumla ya alama 71 na wameendelea kujikita katika kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania wakiwa wameshacheza jumla ya mechi 28. Na nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania yenyewe inashikiliwa na Azam FC ambao wao wana jumla ya alama 54. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania inashikiliwa na Yanga ambao wana jumla ya alama 50. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Nafasi ya nne inashikiliwa na Namungo FC ambao wana jumla ya alama 49 wakiwa wamecheza jumla ya mechi 27. Coastal Union wapo katika nafasi ya tano wakiwa na jumla ya alama 46. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Polisi Tanzania wao wanashikilia nafasi ya sita wakiwa na jumla ya alama 42. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. JKT Tanzania wapo katika nafasi ya saba na jumla ya alama 42 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi 28. Tanzania Prison wenyewe wapo katika nafasi ya nane kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa na jumla ya alama 40. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Biashara United wanashikilia nafasi ya tisa wakiwa na jumla ya alama 39. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Ruvu Shooting wao wapo katika nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 39. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Kagera Sugar wao wanashikilia nafasi ya 11 wakiwa na jumla ya alama 38. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Lipuli FC wapo katika nafasi ya 12 wakiwa na jumla ya alama 33. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Na Mtibwa Sugar wao wapo katika nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 32. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Ndanda FC wanashikilia nafasi ya 14 wakiwa na jumla ya alama 31. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Mwadui FC wanashikilia nafasi ya 15 wakiwa na jumla ya alama 31. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 27. Mbeya City wao wapo katika nafasi ya 16 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania wakiwa na jumla ya alama 30. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Nafasi ya 17 inashikiliwa na Alliance FC ambao wana jumla ya alama 29. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. KMC FC wao wanashikilia nafasi ya 18 wakiwa na jumla ya alama 27. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 27. Mbao FC wapo katika nafasi ya 19 wakiwa na jumla ya alama 22. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Na nafasi ya 20 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania inashikiliwa na Singida United ambao wao wameendelea kusalia katika nafasi hiyo wakiwa na jumla ya alama 12. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Bana, huo ndio msimamo wa ligi kuu soka Tanzania mara baada ya mchezo wa hii leo, mchezo wa ligi kuu, tukishuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakiweza kutoa dozi kali kabisa. Unaweza kusema ni dozi ya msimu hii, bao 8-0 dhidi ya Singida United katika dimba la Uhuru. Niachia maoni yako kufuatia ushindi huu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hii leo wameweza kuibuka na ushindi wa 8-0. Unahisi katika mchezo dhidi ya Yanga walikuwa wapi? Dondosha comment yako, lakini hakikisha tu umegusa neno ambalo lipo chini lililoandikwa subscribe ili uweze kujiunga nasi kwa update na taarifa mbalimbali za